Kwa majina mimi naitwa Fatma Hassan, ni afisa watu wenye ulemavu wilaya ya Kaskazini B, ambapo pia ni katibu wa baraza la watu wenye ulemavu wilaya ya Kaskazini B. Yaani katika kusimamia watu wenye ulemavu, kiu yetu kubwa kuona vijana wenye ulemavu wanakuwa wana mafanikio sana katika jamii, na katika kuhakikisha hili linafanikiwa, kuna jitihada mbalimbali ambazo tunazichukua kwa kushirikiana na wadau tofauti. Miongoni mwa jitihada ambazo tunazichukua ni kuwaunganisha vijana na fursa ambazo zinatokezea. Wapo vijana wenye ulemavu ambao tumewapeleka katika mafunzo ya amali, ambapo kwenye mafunzo ya amali kuna vijana wamesomea welding, kuchomea mageti. Kuna vijana wenye ulemavu kutoka Kaskazini B, vijana watatu. Pia kuna kijana mmoja mwenye ulemavu wa viungo amesomea udereva. Pia kuna na vijana wamesomea IT. Lakini kiu yetu kubwa, tena kiu yetu muhimu, kuona vijana wenye ulemavu ambao wamesomea udereva wanafika hatua kupata leseni, sababu katika changamoto kubwa ambayo inawakwaza, wamejitoa kwa hali na mali kuweza kupata hii elimu ya udereva, na ni hobi yao. Huwezi kumtoa mtu kule ukampeleka katika kitu ambacho hakipendi. Kwa vile wamefanya kile kitu ambacho wanakipenda, ifike hatua sheria yetu iwatambue vijana wenye ulemavu, ijue umuhimu wa watu wenye ulemavu, sababu tukiangalia barabarani wapo madereva wengi hawana ulemavu na wanasababisha ajali, lakini vijana wetu wenye ulemavu wanakuwa wana umakini, sababu kwanza mtu anajiangalia, mimi ni mtu mwenye ulemavu, kama ni mtu mwenye ulemavu nikiwa barabarani nitakuwa makini zaidi. Lakini changamoto inayokuja jamani, hii ni changamoto kubwa zaidi ya sana, kukosa leseni.